Jana baada ya baraza tulikuwa na masuala ya kiutumishi mengi ambayo mheshimiwa inabidi leo sasa uyatolee ufafanuzi kwa wajumbe wako na wananchi wengine ambao wako kwenye vikao hivi, kwa sababu ni vikao vya wazi, ili wajue ile baraza la kiutumishi lilikuwa linashughulikia nini na kueleza tunachoenda kufanya na kwa watumishi wengine nini kinachotakiwa kufanyika.
Kikao cha Baraza la Madiwani ambacho ni mamlaka ya nidhamu kilichokaa tarehe 23 mwezi wa pili 2023 kilitoa maamuzi juu ya mashauri ya kinidhamu kwa watumishi waliokiuka sheria namba 8 ya utumishi wa umma ya mwaka 2002 na kanuni za utumishi wa umma za mwaka 2003 na kanuni za kinidhamu za mwaka 2009 kama ifuatavyo. Namba 1. Mtumishi John Kabika Bigemano ana tuhuma ya kutumia fedha za POS, kwa maana fedha za halmashauri, kinyume na kanuni ya utumishi wa umma kiasi cha shilingi milioni 17,945,150. Maamuzi ya baraza ni kuwa baraza limemwagiza mkurugenzi mtendaji achukue hatua za kinidhamu upya dhidi ya mtumishi huyo akiwa amesimamishwa kazi ili kupisha uchunguzi. Namba 2. Mtumishi Jonas Filimeliki Kaganya, tuhuma yake ni kutumia fedha za POS, kwa maana fedha za halmashauri, kinyume na kanuni ya utumishi wa umma kiasi cha shilingi milioni 4,825,700. Baraza limemwagiza mkurugenzi mtendaji kuchukua hatua za kinidhamu upya dhidi ya mtumishi huyo akiwa amesimamishwa kazi ili kupisha uchunguzi. 3. Filomena Misinde, tuhuma kutumia fedha za POS kinyume na kanuni ya utumishi wa umma shilingi milioni 2,418,000. Baraza limemwagiza mkurugenzi achukue hatua za kinidhamu upya dhidi ya mtumishi huyo akiwa amesimamishwa kazi ili kupisha uchunguzi. Namba 4. George William Tibaijuka, huyu naye ana tuhuma ya kutumia fedha za POS kinyume na kanuni ya utumishi wa umma kiasi cha shilingi milioni 3,081,200. Pia baraza limemwagiza mkurugenzi mtendaji achukue hatua za kinidhamu upya dhidi ya mtumishi huyo akiwa amesimamishwa kazi ili kupisha uchunguzi. Namba 5. Christina Mkalimoto, naye tuhuma za kutumia fedha za POS, kwa maana fedha za halmashauri, kinyume na kanuni ya utumishi wa umma kiasi cha shilingi milioni 3,088,900. Baraza limemwagiza mkurugenzi mtendaji amwandikie barua katibu mkuu TAMISEMI ya kumrudisha katika halmashauri ya wilaya ya Karagwe ili ajibu mashtaka yanayomkabili. Namba 6. Nelson Justus Tadeo, Nelson Justinian Tadeo, huyu ana tuhuma ya kuuza ardhi ya kijiji na kugushi sahihi ya mtendaji wa kata kinyume na kanuni za utumishi wa umma. Baraza limemwagiza mkurugenzi mtendaji kumchukulia hatua za kinidhamu mtumishi huyo upya akiwa amesimamishwa kazi ili kupisha uchunguzi. Namba 7. Matson Baltazar, tuhuma kugushi cheti cha kidato cha sita. Baraza limemwagiza mkurugenzi mtendaji kumchukulia hatua za kinidhamu mtumishi huyo upya. Limemwagiza mkurugenzi kumchukulia mtumishi huyo hatua za kinidhamu upya. Namba 8.
Justus J. Vedasto. Mtumishi huyu ni ubadhirifu wa fedha za serikali ya kijiji kiasi cha shilingi 8,117,000. Baraza limemwagiza mkurugenzi mtendaji kumrudisha mtumishi huyo kazini baada ya kulipa fedha zote hizo na kupewa onyo kali la maandishi kwa kuwa amerejesha fedha hizo. Namba 9. Mtumishi Evodius Zakaria, ubadhirifu wa fedha za serikali ya kijiji cha Nyamieli kiasi cha shilingi 2,402,500. Baraza liliamua kumfukuza kazi kwa mtumishi huyu kutokana na kutiwa hatiani na kuthibitika kutenda kosa hilo la ubadhirifu wa fedha. Huo ndio mwisho wa muhtasari wa yale tuliyojadili kama kamati mamlaka ya nidhamu. Nashukuru sana kwa kunisikiliza.